Karibu.
Assalamu alaikum tena. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mkombozi wetu, na viongozi wote mlioko hapa, nasema habari zenu. Majina naitwa Hafsa, mimi nimepigania MCA Shela Ward. Mimi sitaongea kidogo, nitaongea mengi kiasi. Kutoka nijue mzee Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kushukuru na tunakushukuru Wakenya wote, wengine hawawezi kukufikia. Kusema la haki, pale tulipotoka Kenya umeteseka, umesumbuka, umepata mengi mabaya, kwa sababu Wakenya leo tuwe pahali pazuri. Mateso ambayo amepitia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hata wale ambao wako nchi za kando wanayafahamu. Na leo mkimuona hivi, angekuwa uko more smart, ingekuwa hakupitia yale mateso alopitia kwa ajili yetu na vizazi vyetu vijavyo. Nilimpenda sana kwa maono yake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafikiria maslahi ya wanyonge, anafikiria kesho yetu bora, na amejaribu hapa na pale kutaka kutuweka pahali pazuri, lakini tutasema Mungu hajapenda, kwa sababu hatukuwa tumeitikia, na Mungu alisema kiongozi bora atapatikana, wananchi wenyewe ni bora. So sisi wenyewe tulishindwa kuwa bora. Mimi nikiwa nimesimama hapa nashuhudia kwa moyo wangu, I love you Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Niliingia kwenye siasa nikawa na sana baada ya kusikia kuna chama chaundwa chetu sasa cha PAA. Nilikuwa na hamasa sana kwa sababu nilitamani pia niwe mzalendo wa kule kwetu, kwa sababu kule kwetu hatukuwa na chama ambacho nasi tunaweza kukaa kwa meza. Mimi binafsi nilitumia rasilimali yangu nyingi sana nikijaribu kuuza chama cha PAA, na hawa wenzangu wote niliofuatana nao kila mmoja alitumia mfuko wake tukikiuza hicho chama. Ghafla tukaambiwa tumetoka kwa Azimio, tumeenda kwa Kenya Kwanza. Kwetu lilikuwa pigo kubwa sana, lakini ilibidi tukubali kwa sababu party leader ndiye mwenye kusema wakati huo. Tukajitahidi, tukaambiwa wakati tutaweza kutekeleza yeye, sisi tukivoti Kenya Kwanza, kuna mambo cost tutayapata kutokana na hizo harakati tutakazofanya. La kusikitisha ni kuwa kile chama cha PAA tuliona ni chama cha kwetu, kumbe hakikuwa cha kwetu, kilikuwa cha mtu binafsi. Kilikuwa cha mtu binafsi kujitekelezea haja zake, afaidike yeye mwenyewe. Ndipo saa tukakaa chini kama wanakilifi tukasema hichi chama cha kwetu na chama cha watu wote kipi bora? Tukaona chama cha watu wote ni bora, ndo tukasema sisi acha turudi kule tulikotoka, tuunge mkono chama cha ODM kwa sababu ni chama cha utetezi cha wanyonge, ni chama chenye maono, ni chama ambacho kinataka kesho bora. Asanteni.
Asante sana mama. Tutaongea wawili wa mwisho kwa sababu ya muda, alafu tufunge. Mheshimiwa Peter Zero, alafu utatayarisha Mheshimiwa Ruben, nitakuja kumaliza.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Our party leader Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wote ambao wako hapa, all protocols observed. Kwa jina ninaitwa Peter Zero, former MCA wa Garashi Ward katika sub-county ya Magarini ambayo inaongozwa kwa sasa hivi Na Mheshimiwa Harry Kombe. Kwanza nishukuru kwa sababu ya kutukubali kuweza kuja ili utupokee. Mimi nataka usemi wangu ni uambatanishe na maandiko matakatifu ya Biblia. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 na